Ni safari ya kuelekea Kapua, Turkana ya Kati, eneo ambalo ni kilomita 60 kutoka mji wa Lodwar. Eneo hili ni kavu, kuna joto na upepo mwingi, upepo unaovuma kutokana na mawimbi ya ziwa Turkana lililoko kilomita chache kutoka hapa. Kijiji hiki kunaishi watu wanaojiita Ilmanyang, watu walio na maumbile yasiyo ya kawaida. Wanasema asili yao ni ya uzazi wa Elmolo na Turkana.
Mimi mama yake yeye Limolo. Kawa najua. Yena baba yake Turkana. Najua.
Ngozi yao imekauka yenye magamba kama ya samaki. Wanasema kutokana na kukauka kwa ngozi ya mwili wao, ngozi haiwezi kupitisha hewa wala kutoa jasho, na hivyo miili yao inashindwa kudhibiti joto mwilini. Kwa sababu ya hiyo, wanalazimika kutembea na kibuyu cha maji ili wajimwagie maji baridi kila wakati wanapohisi joto, shughuli wanayofanya kila baada ya dakika 40 hivi kila siku. Cha kusikitisha ni kwamba Turkana ni eneo kame na maji yanapatikana kwa shida. Watu zaidi ya 100 wamekuwa wakifariki kila mwaka kutokana na joto jingi na kukosekana kwa maji. Wachache waliobaki wamekimbilia miji ya Kalokol na Lodwar kutafuta maji.
So unapata inakuwa ngumu wakati sasa jua iko mingi sana hivi, sisi tunapata shida sana, hasa matumbo yetu. Unapata tumbo inakuwa moto sana, inawaka moto. Wakienda kupima unapata uko na ulcers, karibu vidonda vidonda iko tumbo kila mahali, na ni kwa sababu ya joto tu. But sasa sisi tukienda kupimwa damu tu, kupimwa damu, ugonjwa si rahisi ipatikane.
Vichwa vya wanaume wa Ilmanyang vina umbo la aina yake kutoka kwa watoto na vijana. Watu wazima hawamei meno, wazee ndio wanabahatika kumea meno mawili tu. Na cha kustaajabisha zaidi, ukidhani wanapenda kunyoa upara utakuwa umenoa. Nywele zao ziko hivi, joto jingi likiwalazimu kuvaa kofia. Wailmanyang wanasema wako 36 tu duniani. Wanadai kuwa wengi wamezaliwa lakini wakaaga dunia kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Nasala watoto tano, tatu mekufa, mbili anabaki. Kwa shauri tu hiyo maneno ya chakula, kama anasikia njaa, kama mimi hakuna kitu ya kutoa chakula, sasa hiyo njaa nafanya yeye mpaka akupe.
Kwa sababu ya umaskini, Ilmanyang hutegemea vyakula vya msaada, na ukosefu wa meno yenye nguvu kumewaletea taabu ya kutafuna, kwa kuwa vyakula wanayopewa mara nyingi huwa mahindi na maharagwe. Watoto wa jamii hii hawasomi na wachache wanaofaulu kufika shuleni wanalazimika kukatiza masomo kwa sababu ya unyanyapaa kutoka kwa wenzao. Pia wana mahitaji maalum. John Erot, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Kapua, kila siku analazimika kwenda shule akiwa na kofia na kibuyu cha maji.
So the school only provides the school meals program, which is maize and pulses. So the school has no funds to cater for their special needs.
Jamii ya Ilmanyang ni jamii yenye watu wachache hapa Turkana, na kutokana na maumbile yao wanaomba kusajiliwa na kutambuliwa rasmi na shirika la kitaifa la watu wenye ulemavu ili kuokoa kizazi chao. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka Kapua, kaunti ya Turkana.